Kuna vita nzito sana ambayo imeanzwa kwenye mitandao ya kijamii pale baada ya Mbosso kuweza kutoa wimbo pamoja na Jay Melody. Okay, so Jay Melody ameweza kutoa wimbo mpya ambayo inaitwa Hawajaona Bado. Okay, na Mbosso Khan pia ameweza kutoa album ama EP ukipenda, ambayo iko na nyimbo 7 inayojulikana kama Room Number 3. Okay? Zaidi ya mwezi mmoja iliyopita I think Jay Melody pia aliweza kutoa EP ambayo ilikuwa na wimbo 12 ambazo hazikufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii no matter kufanya collab na wasanii wakubwa ndani ya EP yake. Nao Mbosso Khan ameweza kutoa EP yake rasmi ambaye amejitambulisha naye kama msanii huru tangu atoke WCB. Okay? So sasa hivi baada ya Mbosso kuweza kutoa wimbo yake, tumeona Jay Melody pia ameweza kutoa wimbo yake ambayo pia haifanyi vizuri kwenye mitandao ya kijamii jinsi tunavyomjua Jay Melody, okay? Jay Melody aliweza kutoa collab na Diamondplatnumz na tangu hiyo siku mashabiki wameweza kutoa shambulio kubwa kwamba muziki wake uliweza kushuka chini because Jay Melody ni mtu ambaye alikuwa akitoa wimbo kwa siku moja tu, audio ingeweza kufika milioni 1 ama ingekaribia milioni 1 kulingana na jinsi wimbo yake ilikuwa sawa. So watu wengi wanasema tangu aweze kutoa collab na diamondplatnumz wimbo yake imeweza kushuka, yani ameweza kuwa na bahati mbaya hivi, akitoa wimbo audio inabuma, yani haiendi popote, okay? Akitoa video, video haiendi popote, yani Jay Melody sio Jay Melody ambaye watu walikuwa wanamjua, okay? Na Mwijaku aliwahi sema kitu kama hicho, akasema Jay Melody kutoa collab na Diamond ni ishara kwamba ataisha haraka iwezekanavyo, na ukweli tunavyoona ameweza kutoa nyimbo kadhaa tofauti tofauti, karibu kila wiki anatoa wimbo lakini haiendi, okay? So aliweza kutoa EP ya nyimbo 12 ambayo alitoa wimbo inaitwa Nazama, ingine inaitwa Mtoto, ingine inaitwa Nishaloa, alikuwa amemshirikisha Alikiba, na ingine inaitwa Hawajaona Bado, ingine inaitwa Sina, kuna Mara ya Kwanza, kuna Kiguu na Jirani na Njia, alafu kuna nyingine ambayo inaitwa I Don't Know, kuna ingine inaitwa Jirani, kuna ingine inaitwa My Dearest akiwa amemshirikisha Juma Jux, kuna ingine inaitwa Tila Tila akiwa amemshirikisha Mwana FA, na kuna ingine inaitwa Awatoi. Okay, so ameweza kutoa nyimbo kadhaa na hizo nyimbo zote hazijafanya vizuri hata moja, yaani hakuna hata moja ambayo imeweza kutrend watu wakafanyia challenge, jinsi watu wamekuwa wakijua Jay Melody nyimbo zake zikitoka zilikuwa zinatesa mtaa, especially TikTok. Mademu wote, warembo wote pamoja na vijana walikuwa wanaifanyia challenge bila kuambiwa, hata bila kulipa. Okay, so watu wengi wameashiria kwamba hiyo ni labda bahati mbaya tangu waweze kutoa kolabo na diamondplatnumz. Na Mbosso kwenye EP yake ambayo ameweza kutoa, nimeona nyimbo kadhaa zimeanza kufanya vizuri sana, zimeanza kutrend sana pale kwenye mitandao ya kijamii na watu wameashiria kwamba Mbosso Khan anaenda kusimama, nyimbo zake zinaenda kufanya vizuri na anaenda kutoboa vizuri kwenye industry ya muziki bila diamondplatnumz. So what do you think about Jay Melody kuweza kushuka kimuziki mpaka sasa hivi muziki yake haisongi vizuri? Unaweza kuniachia kwenye comment section. Till the next time, Jackblue Africa toka Hema Moja TZ.
Ili uwe wa kwanza kupokea video zetu, unaweza ukatusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare.